Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya KMC kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba akaondoka na sare, nikiwa na maana sare yao ya kwanza katika msimu huu. Nipo hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo Musa Mwakisu, Babu Cheche. Mambo vipi bra?
Poa, vipi mambo?
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
2-2 tunashuhudia sare ya pili mfululizo Benjamin Mkapa baada ya jana dabi kutoa na yenyewe sare. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani Musa?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa pande zote mbili, zilijaribu kucheza soka la kushambulia na hakuna mtu ambaye alikuwa amekubali kukaa chini. Ukitazama KMC walikuwa wakishambulia vya kutosha, matokeo yake wameweza kupata mabao mawili, lakini pia Simba wameshambulia vya kutosha, wameweza kupata mabao mawili na haswa bao hili la kusawazisha dakika za majeruhi. Ni mechi fulani ambayo ilikuwa ina ladha kwa ujumla kwa sababu ilikuwa na uwazi kwa pande zote mbili.
Lakini Musa, ukitazama ni kama Simba walikuwa onekani hawana shape ya kucheza, yani shape yao ya kucheza ulikuwa uelewi wanacheza 442, 431, kuna muda walipotea. Hii inatokana na nini?
Nafikiri pia suala la kuondoka kwa kocha wao ghafla inawezekana likawa labda limewaathiri wachezaji kisaikolojia, kwa sababu ukitazama ni kweli leo Simba shape yao ya kiuchezaji haikuwa katika mazingira yale ambayo mimi binafsi nimeweza kuyazoea. Yaani na haswa kipindi cha kwanza baada ya kupata bao walikuwa wapo chini sana. KMC walitawala vya kutosha, ingawa kipindi cha pili Simba walijaribu kupush vizuri, lakini baadaye KMC wakapata bao. Baada ya kupata bao Simba wakaanza kuchangamka sasa kutafuta bao la kusawazisha. Kwa hiyo ni kweli kwamba Simba leo hawakuwa katika ule ubora ambao tumewazoea.
Sikia nisikilize, lakini kituo kinachofuata ni kimataifa. Watu watamani kuiona Simba huko kimataifa ikifanya vizuri, hasa wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania. Hii simulizi inawezekana ikawa ngumu kulingana na hiki ambacho tumekiona, kwa sababu inawezekana tulikuwa tuna mwakilishi dhaifu.
Hapana, Simba si dhaifu, ila kinachoonekana ni performance. Performance ya leo haikuwa ile katika ubora mkubwa, ingawa ukweli kwamba ni timu ambayo kwenye masuala ya kimataifa imekuwa ni timu ambayo yenye uwezo mkubwa, inakwenda kucheza Malawi, sehemu ambayo sio nyepesi katika mazingira ya kawaida. Mimi binafsi bado nawapa nafasi Simba, ingawa kwa performance yao ambayo leo wameionyesha kidogo inatia mashaka kuelekea katika mechi hiyo ya kimataifa.
Mwisho, Matola ni mtu sahihi wa Simba kuipeleka jahazi lao pale ambapo wanapohitaji, kwa sababu nyimbo zinasikika, hatumtaki Matola, hatumtaki Matola.
Ni mtu sahihi kwa sababu ndiye mtu aliyekuwepo. Kwa hiyo ni mtu sahihi kwamba Suleiman Matola ni mtu ambaye amekuwa muda mrefu akitumikia Simba, ametumikia vilabu mbalimbali. Ni mwalimu ambaye ana uweledi wake, lakini kuna mazoea tu kwa maana ya labda ni Mtanzania mwenzetu tumemzoea, matokeo yake kwamba kuna muda tunaona ni mtu ambaye sio sahihi, lakini kwa sasa ni mtu sahihi kwa sababu ndiye aliyekuwepo katika benchi la ufundi wa Simba, hakuna mtu mwingine.
Who is the best today? Nani ambaye ni mchezaji bora kwa leo?
Actually goalkeeper wa timu ya KMC alikuwa amecheza vizuri, alijaribu kucheza katika kiwango kizuri zaidi. Kwangu mimi namuona kwamba alikuwa ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji bora.
Shukrani sana Musa Mwakisu.
Asante sana.
Yes, ni Musa Mwakisu huyo, mchambuzi wa masuala ya michezo. Tulikuwa tukipiga story hapa kuhusiana na mchezo uliomalizika. Simba 2, KMC 2. Subscribe Bona TV wewe.